Nimepata taarifa baada ya mechi ya jana, kuna uwezekano mkubwa benchi.
Ndio wenyewe kuisha marekebisho
Yes, wafungie machinjioni. Mwenyezi Mungu akijalia, CAF alikagua uwanja mwingine, siku zimebaki chache, walikagua uwanja wa Amani, ni sehemu ya Tanzania. Tunaenda kumpa furaha sasa Dr. Mwinyi Zanzibar. Tushampa Mama Samia Hassan furaha, sasa tunahamia Zanzibar kwa Dr. Hussein Mwinyi kwenda kumpa raha, kwa sababu kwa bahati mzuri familia ya Dr. Mwinyi damu ya Simba Sports Club.
yote.
Baba alomzaa Dr. Mwinyi marhum, Mwenyezi Mungu amlaze baba yetu tunampenda, mzee wa Loksa, alikuwa Simba wa kulia kabisa.
Simba lialia.
Simba hawezi kumzaa paka
Simba hawezi.
hawezi kumzaa nyau. Simba anazaa Simba. Dr. Mwinyi, tunakuja Zanzibar, tutakuja kuipa mandhari Zanzibar, tutafanya utalii wa ndani, tutafanya vitu vyote na tutawaletea pesa Wazanzibari, na inshallah Dr. Mwinyi tuna uhakika utatupokea kwa sababu ni mwanamichezo, unasimamia viwanja. Tumeona katika tawala yako umesimamia uwanja wa Amani, umefanyiwa mabadiliko katika tawala yako, kuna viwanja vingi vinajengwa. Dr. Mwinyi, wewe ni mtu mkubwa sana, unafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo Simba, ili tukupe raha na kukupongeza kwa kujenga viwanja vilivyokuwa bora katika Zanzibar, tunakuja kukupa raha ya kumpiga Stellenbosch.
Mtenda na wale wazee ambao walizuiwa kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa.
Katika moja ya wanasimba na wazee wapo, ndio maana Mungu katupa baraka. Bila wazee huwezi kuishi. Si unaona jamaa wazee hawana, wanaenda kiuni, wananunua mpaka mashabiki. Sasa ukiona watu wananunua mashabiki hawana wazee. Kama wangekuwa na wazee wasinge washauri wanunue mashabiki. Wale hawana wazee, wale wanaendeshana kiuni. Sasa klabu yetu haiende kiuni. Wewe mwenyewe umeona wazee juzi wamwambia meneja, tunahitaji uondoke tufanye jambo letu, tunakupa masaa matatu manne, la sivyo utatulia kwenye siti yako hapo hapo, utakuwa uinuki, au la sivyo sisi tupate matokeo. Meneja mwenyewe kasema bwana, pale pale tu atatulia, atakuwa anaangalia tu, yaani haelewi kinachoenda.
Atatulia kwenye siti yake. Wanapiga ubani.
Na ndo wazee sasa, wazee wetu hao ndo hao ndo wanaosema wafupi, ndo wazee wetu hao. Kwa hiyo kama huna wazee huwezi kupata hekima wala busara. Sawa. Kwa hiyo wale wenzetu hawana wazee, ndio maana unakuta wanaenda kutuma mabouncer, mara wanatengeneza fulana hatuchezi, mara sijui wameandamana, mara wamepiga piga zao ovyo, mara sijui wameenda kualika naftari, wanamulika kamera, wanamulika mtu alomwalika naftari, mara sijui wameenda kuchinja watu ng'ombe, sijui wanaenda kuwapa supu, kwa sababu hawana wazee. Wazee wana hekima na busara, wanajua hapa mipango yetu iko hivi. Kwa hiyo wana Simba, kwanza nawapongeza mashabiki wote klabu ya Simba, nawapenda sana, sababu najua wote tunapendana, lakini mimi nawapenda zaidi. Ila niwaambie wana Simba wote wa Tanzania na nchi zingine za jirani, kama wanasikiliza maneno yangu haya, kama ni Muislamu, tia udhu, chukua mswala wako, muombee dua njema msemaji wetu Ahmed Ali.
Atie ubani kwa ajili ya Ahmed Ally.
Watie ubani kwa sababu Ahmed Ali, mechi imepita. Mechi imepita, kuna watu walikata tamaa, kawarudisha katika mstari, kapambana nao, kaenda kafanya kama familia yake. Tumfanyie dua Mwenyezi Mungu amuongoze. Tumfanyie dua Mwenyezi Mungu kila analofanya liwe la baraka kwake. Tumfanyie dua Mwenyezi Mungu ampe afya iliyokuwa bora Ahmed Ali. Tumfanyie dua Ahmed Ali awe na nguvu ya kila siku ya kuhamasisha wana Simba waweze kufanya vizuri. Tumfanyie dua Ahmed kwa kuweza kuwashawishi Bulldozer Mwamposa kwa kutufanyia kuwa mgeni wetu maalum. Lakini tumfanyie dua vile vile ndugu yetu Ahmed Ali kwa kuweza kumshawishi shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, kaka yangu, imamu wa msikiti ambao uko karibu na mimi pale, na yeye kuwa mgeni. Lakini tumfanyie dua Ahmed Ali kwa kuweza kumshawishi mkuu wa mkoa ambaye ni mwamba kweli kweli, mtu alimlaza Mchongomwa kule Tabora na akala bangili, ndugu yangu Chacha. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, na ametengeneza discipline kwa watu ambao hawajui discipline yao. Kwa hiyo Ahmed ni mtu ambaye kufanyiwa dua, na mimi nimwambie ndugu yangu Ahmed, kabla sijalala namuombea sana, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, azidi kuwapa raha na furaha wana Simba. Lakini wana Simba, popote tutakapopangwa, tujiandae, tuchukue boti Tuelekee Zanzibar. Tukipangwa sehemu nyingine tutaelekea kule ambako tulikopangwa, lakini mechi Benjamin Mkapa machinjioni, na nimesikia serikali imesimamisha ili marekebisho yakamilike. Benjamin Mkapa na uhakika fainali tutarudi. Kwa hiyo hii nusu na hii tunafika tunacheza fainali, na hii namwambia Ahmed, tunamhakikishia sisi mashabiki tunavuka kwenda nusu fainali kwa nguvu za Allah, na hamna anaopasa kuombwa katika dunia hii isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio imani yetu wana Simba. Bas, hatuna lingine. Kwa hiyo mechi itakapochezwa tutasapoti, lakini tunawapongeza wachezaji wetu, tunawapongeza viongozi wetu, wametuweka tumekuwa wote wamoja, na tusiwasikilize wachambuzi kodi ya nyumba.
Wachambuzi.
Kuna wachambuzi kodi ya nyumba, hawa tuachane nao. Tunajua kuna watu wanalipiwa kodi ya nyumba. Mwanaume rijali huwezi kulipiwa kodi ya nyumba, wanalipiwa kodi ya nyumba. Kwa hiyo wachambuzi kodi ya nyumba wazidi kutushambulia, ila sisi tunaondoka, lakini waongeze jitihada, ziwe nguvu zaidi, watolewe Magongo la Mboto, Mamburahati, wakapangiwe Masaki. Mchambuzi huwezi kukaa huko Mamburahati, huko Magongo la Mboto, tunakaa kama sisi walalaoi, au sio? Wewe si mchambuzi chawa, basi zungumza vizuri, uende ukapangiwe Masaki Oysterbay kama wewe mchambuzi chawa. Sababu hao wachambuzi chawa, mchambuzi unaojielewa huwezi kuitoa Simba kwenye akili. Kama Almasri wenyewe wamekiri kwamba Simba huku sio fani yenu, fani yenu klabu bingwa.
Wewe nani?
Unazungumza wewe mchambuzi ambaye unakaa Kisewe kweli? Unakaa Kisewe huko ndani huko ambako anakokaa Shabani mpira pesa, na wewe mchambuzi unakaa huko unaongelea Simba hii haiwezi kula bana bana pua. Ongeza sauti. Simba ukiongelea lazima ukae kwanza kwa kugangamala. Umeelewa? Usiongee kama vile mtoto umelegea legea. Ongea kwa kugangamala kwamba naizungumzia Simba, hii Simba timu kubwa sana Afrika, Simba sana.